Wote tunafahamu kwamba kila tarehe 14 Oktoba tunaadhimisha kumbukizi ya Baba wa Taifa, muasisi wa taifa letu. Na TBC kwa mara hii tunamwadhimisha tofauti kidogo. Mara nyingi tumekuwa tukifanya makongamano, tukifanya vipindi na mambo mbalimbali katika tu kumwenzi Baba wa Taifa. Lakini safari hii tumesema pia tutafanya na shindano la insha. Na shindano hili litawashirikisha wanafunzi wa sekondari kuanzia kidato cha kwanza hadi cha sita wa Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo kama mnavyojua kwamba wakati tunahitimisha mbio za Mwenge wa Uhuru Oktoba 14, ndio wakati huo huo pia ndio tutakuwa na kuwapa tuzo sasa wale washindi. Washindi watakaoshiriki shindano hili na kushinda ni washindi watano. Watapatiwa zawadi mbalimbali zikiwemo kompyuta mpakato alimaarufu laptop, lakini pia watapewa fedha taslimu. Maandalizi ya shindano hili yamekamilika na mada ya shindano itasambazwa mara tu baada ya mkutano huu. Shindano hili litahitimishwa tarehe 14 Oktoba na washindi kupatiwa zawadi mbalimbali vikiwemo vyeti. Lengo la shindano hili kama nilivyosema ni kumwenzi Mwalimu Nyerere kwa mambo mazuri aliyokuwa akiyafanya, na wanafunzi sasa watawasilisha mambo hayo kwa mfumo wa insha. Na safari hii tumejikita katika maadui watatu ambao ni ujinga, maradhi na umasikini. Itakumbukwa kuwa mara baada ya uhuru mwaka 1961 na kushika hatamu za uongozi wa nchi, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwatangaza maadui hao kuwa ni maadui wa maendeleo. Na mpaka leo bado ujinga, maradhi na umaskini ni maadui wa maendeleo, na ndio maana viongozi wetu katika ngazi mbalimbali wanaendelea kupambana na maadui hawa. Ili kuutokomeza ujinga, mageuzi ya elimu yalifanyika. Mwalimu Nyerere alisisitiza kuwa elimu yetu lazima ijenge moyo wa kujitolea kwa jamii nzima na kuwasaidia wanafunzi kukubali maadili yanayoendana na maisha yetu baada ya ukoloni. TBC inashirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia katika kuratibu shindano hili. Bila shaka mnafahamu kwamba sisi ni watangazaji tu, lakini masuala ya elimu yana wenyewe, masuala ya shule za sekondari na zingine yana wenyewe pia. Huo ndio msingi mkubwa wa kushirikiana na TAMISEMI pamoja na Wizara ya Elimu. Kwa hiyo tunashirikiana nao katika kuhakikisha kwamba shindano hili linafanikiwa. Pengine mnaweza kuona kwamba lakini mbona kama ni mapema sana, tuko mwezi wa 7 tunazungumzia mwezi wa 10. Si mapema kwa namna hiyo, kwa sababu wanafunzi watahitajika kuandika hayo mashindano katika kipindi kinachokadiriwa kuwa ni miezi miwili hadi miezi miwili na nusu kabla ya kuwasilisha kwetu na kutafuta washindi. Lakini kuhusu mwanafunzi kuto kuandika mwenyewe na pengine kuandikiwa ama kutumia akili mnembe, tulizungumza na wenzetu wa Wizara ya Elimu ambao wana uzoefu mkubwa sana katika kuandika hizi insha na kuwashirikisha wanafunzi. Walituhakikishia pasipo mashaka, kulingana na uzoefu walionao, mtoto atakayeleta insha ambayo hakuandika kwa akili yake itafahamika tu. Zipo njia mbalimbali za kuweza kugundua kwamba hii si akili ya mtoto wa darasa wa kidato cha kwanza mpaka cha sita. Na kama amepata maarifa mengine ya teknolojia pia itabainika.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.